Sasa nyinyi watu wote wenye mapenzi mema ya kukataa uhalifu, na tulishakubaliana, tumesema hivi, mhalifu hawezi akatulaza saa moja katika nchi yetu, katika wilaya yetu, na kazi tunayoifanya mnaiona. Ni nani ambaye haioni kazi tunayoifanya? Anyoshe mkono. Haya, wanaoiona kazi tunayoifanya wanyoshe mkono. Vizuri sana, wote mnaona kazi tunayoifanya. Mimi mwenyewe pamoja na askari wangu na nyinyi wananchi, tunakwenda tunawatafuta majambazi na tunawafanyizia. Kwani juzi mmesahau? Hapana. Hey, na mimi huwa sina mzaa kabisa, nyinyi mnanijua. Mimi uso wangu ni kauzu. Si ndio? Hey, huwa sina mzaa kabisa katika ile mambo yetu. Mimi nasema hivi, mtu mzuri tutakwenda naye vizuri. Jambazi tutaenda naye kinini? Kijambazi. Hey, na jambazi hakamatwi kama mwizi wa kawaida, anakamatwa kwa mbinu za kijambazi. Tushirikiane kwanza kwa kuhakikisha kwamba mgeni yeyote anayeingia katika eneo letu ajulikane. Sasa wewe mgeni ameingia unamficha. Hawa wageni wanaotuficha nyinyi wenyewe mnajua. Hao mnaowaficha wageni ndio wanageuka kuwa majambazi. Jambazi ana sura? Yaani ana alama? Jambazi hana alama. Kwa hiyo tushirikiane kuhakikisha kwamba mtu yote anayekuja katika eneo letu, wewe toa taarifa, na mimi bahati nzuri mimi mnanifahamu. Wewe niambie tu siri basi itatunzwa na kesho yake utapata majibu. Au nani ambaye anataka turudi nyuma tulikotoka?
Sisi tuna ugomvi na watu wanaotufanyia sivyo ndivyo. Hao kama alivyosema OCD, hao tutacheza nao mchezo wanaojua wao. Mmekwishaona tumeendesha mazoezi ya kijeshi hapa na nyinyi mliona, na mimi mnakumbuka siku hiyo nilivaa nini? Nilivaa combat ya kijeshi. Naitwa mstaafu lakini sijachoka, nimo. Sasa tumeingia kwenye kipindi cha kilimo. Mimi najua wananchi wangu wa mkoa wa Kigoma si walimaji sana wa moja kwa moja. Wao na wao wanalima kwa kuajiri, na waajiriwa wakubwa ni ndugu zetu kutoka nchi ya jirani, si ndivyo? Ni ukweli. Sasa tumeanzisha utaratibu mzuri tu ambao utamwezesha mkuu wa wilaya na maafisa wake upande wa usalama kuorodhesha wahitaji na wanaohitaji kazi na wanaohitaji wafanyakazi, ili wajulikane, waorodheshwe, wafanye kazi kwa mikataba maalum. Wao usiingize watu kinyemela nyemela hapa. Tumeelewana jamani? We nenda kwa mkuu wa wilaya au mtendaji wa nini, afisa tarafa, mtendaji wa kata, muwe na orodha yenu. Wewe umeajiri watano wanajulikana, unasema utawalipa shilingi ngapi, halafu wanafanya kazi. Tunachotaka kuepuka ni kuitana kila siku haramu haramu. Mimi sipendi binadamu mwenzio anaitwa haramu. Tunataka waje kihalali, wafanye kazi, walipwe ujira halali, waondoke, warudi makwao muda ukifika. Na hii ni hatua ya awali, kwa sababu hatua ya msingi ambayo tumekushafanya ni kuwaomba uhamiaji waanzishe vitambulisho maalum kwa ajili ya kazi. Mheshimiwa Waziri ameshasaini, sasa hivi iko idara ya uhamiaji. Vikija vile vitaturahisishia zaidi, lakini kwa sababu kilimo kimesogea, tutumie utaratibu unaosema sasa. Ukifanya vinginevyo, tukikukamata wewe na hao jamaa zako, nyinyi wote, mwalimu alikuwa anasema masaganga sijui nini, msitari mmoja, sheria itachukua mkondo wake. Tumeelewana jamani? Hii si jambo zuri? Najua hilo litatusaidia vile vile. Mtu mhalifu, Biblia inasema mchungaji, kondoo wanamjua mchungaji kwa sababu anapitia kwenye malango, si ndio? Wewe ukianza kupanda ukuta wanakushangaa. Kwa hiyo itatusaidia na kupunguza haya majambazi jambazi haya.